Ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unaswali una
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أوصيكم عباد الله وأوصي نفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. يقول الله تبارك وتعالى: إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيم كنتم؟ قالوا كنا مستضعفين في الأرض. قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها فأولئك مأواهم جهنم وساءت مصيرا. إلا المستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين لا يستطيعون حيلة والولدان لا يستطيعون حيلة ولا يهتدون سبيلا فأولئك عسى الله أن يعفو عنهم وكان الله غفورا رحيما. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ibadallah, na wahusieni pamoja na kujihusia nafsi yangu juu ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kushikamana na maamrisho yake na kuwa mbali na yale Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu ameyakataza. Na hii ndiyo maana ya ucha Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika kitabu chake kitukufu, waman yuhajir fi sabilillahi yajid fil ardi muraghaman kathira, na yule ambaye kwamba atatoka katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atapata sehemu ya kwenda. Yule ambaye kwamba atatoka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi hakosi pahali pa kwenda, bali atapata na riziki kubwa na kunjufu. Waman yakhruj min baitihi muhajiran ila Allahi wa rasulih, na yule ambaye kwamba atatoka katika nyumba yake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumwendea Allah Azza wa Jal, faqad thumma adrakahu almaut, kisha asifikie safari ile pale anapoelekea akakutwa na mauti, faqad waqa ajruhu ala Allah, basi huyu malipo yake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atayapata vile vile kamili. Baada ya hijra ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu katika iman, kugura yeye na masahaba zake ila al-Madina, lam yatabaqa fi Makka illa adadun qalilun min almustad'afin wa kibari sin, hawakubakia kwenye mji wa Maka isipokuwa wale watu ambao kwamba walikuwa ni wanyonge na wale ambao walikuwa wana umri ambao kwamba hawawezi tena kusafiri. Wakana min baini haula'i sahaba man habasahum almarad, na katika miongoni mwa hawa masahaba kuna wengine ambao kwamba walikuwa wamefungwa na maradhi, Hawawezi kugura pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na katika masahaba hawa alikuwepo mmoja wao ni Dhamra ibn Jundub radhiyallahu anhu. Kana kabira sin la yatahammalu mashaqqata as-safar, alikuwa na umri ambao kidogo ni mkubwa, hawezi tena kuhimili safari, hususan wakati ule ilikuwa ni safari za kutembea kwa miguu na masafa marefu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliteremsha aya katika Qur'ani inayosema innal ladhina tawaffahumul malaika, hakika wale ambao kwamba watafikiwa na mauti watakapochukuliwa roho zao na malaika, malaika watawauliza hali ya kuwa wao wamejidhulumu nafsi yao, fima kuntum, mulikuwa wapi nyinyi? Kwa nini hamkutoka na Mtume sallallahu alayhi wasallam mukasafiri? Kwa nini mulibakia hapa katika udhalilifu? Watawajibu watu hao kwamba kunna mustadhafina fil ard, kwamba sisi tulikuwa ni wanyonge, ilikuwa hali zetu ni dhaifu, hatuna njia, hatuna namna ya kuondokea. Basi malaika atawaambia alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha, je, ardhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haikuwa ni pana, haikuwa na nafasi, mumekosa sehemu ya kuenda, kwa nini msitembee kwenye ardhi ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla? Basi Mwenyezi Mungu asema faulaika ma'awahum jahannam, hawa itakuwa mashukio yao ni motoni, kwa sababu ya kuacha kutoka katika udhalilifu wa mushrikin na kubakia pale kunyanyaswa Waislamu na Uislamu kwa sababu yao. Aya hii ilimfikia huyu as-sahabiyul jalil Dhamra bin Jundub radhiyallahu anhu. Alipofikiwa na aya hii akasema, Allahumma qad ablaghta al-ma'dhirata wal hujja, umefikisha ya Rabb, umetuondolea ule udhuru na hoja ambayo kwamba ilikuwa tumekaa nao hatutaki kusafiri. Wala ma'dhirata wala hujja. Sasa kwa maneno haya uliyotuambia hatuna tena udhuru wala hoja ya sisi kubakia tena hapa mji wa Makka. Asema Dhamra, la in kana dhahabu basari la astati'u alhila, inni la astati'u alhila, leo ingekuwa sina macho lakini mimi naweza na macho yangu ni uzee, na sasa hivi nitapambana. Inni la ansuru rasulallahi sallallahu alayhi wasallam binafsi, nitatoka mimi nisafiri niende nikamnusuru Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fa akuna inda an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fa ukaththira sawada al-muhajirin, niende mimi niongeze hata kama ni idadi ya Waislamu muhajirina na ansari kwenye mji wa Madina kuliko kubakia hapa kwenye mji wa Makka, kwa sababu ilifikia hali wale mushirikina wa Makka wanawatumia Waislamu wakienda nao katika vita. Inasemekana katika Ghazwat Badr waliwachukua wakawa wanawaweka mbele Waislamu, mishale ya vita ikirushwa inawapiga inakuwaua Waislamu. Sasa ikawa wao wamepata ni ngao na kinga. Dhamra akasema kwamba mimi afadhali niende nikaongeze idadi kule ya Uislamu, jeshi la Uislamu, kuliko kukaa hapa kutumika vibaya na mushrikini. Ikhwati alkiram, huyu sahaba yasemekana alikuwa ni mtu mwenye mali. Yudhkar annahu kana lahu 40 ibnan, alikuwa na watoto 40 na alikuwa na nafasi. Akawaambia watoto wake, hamiluni ila almadina, akhrijuni min hadhihi almadina, nitoeni hapa Makka, nipelekeni kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Watoto wake walipopata habari hii na amri hii ya mzazi wao, wakamsafirisha mtoto baba yao Dhamra bin Jundub radhiyallahu anhu kumpeleka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walakinahu radhiyallahu anhu, lakini huyu sahaba Mwenyezi Mungu amweradhi, lam yatahammal mashaqqata as-safar, alikuwa umri umekuwa mzee, hawezi tena kusafiri, hali yake imekuwa dhaifu. Faqarrara an yatahamala ala nafsihi wa yatajahala ala maradhihi wa sidnihi, lakini pamoja na hayo yote akaamua apuuzie afya yake, akaamua yeye aende kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na hali yake na umri wake namna ulivyokuwa Mkubwa na hawezi tena shida ya safari. Watawajjaha ila Yathriba wa asnaa sayrihi fi at-tariq, wa athnaa sayrihi fi at-tariq, na wakati alipokuwa njiani huyu sahaba anaelekea kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, maridha maradhan shadidan, aliugua na alizidiwa na maradhi. Faadraka annahu almaut, hapa akaona kwamba mimi hali hii sasa naelekea mimi kuondoka katika hii dunia, na mimi naenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kumpa bai'a. Asema fawaqafa radiyallahu anhu wa daraba kaffan ala kaff, akasimama akashikanisha mikono yake, mkono huu mmoja akaushikanisha na mkono wa pili. Waqala wa huwa yadhribu kaffahu alula, akashikanisha mkono wake huku akisema Allahumma hadhihi bai'ati lak, ewe Mola, hii ndiyo bai'a yangu, mimi nimetoka naenda kumvoti Mtume sallallahu alaihi wasallam, naenda kumsapoti Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini naona hali yangu ya uzee na maradhi ambayo yamenifikia mimi sitofika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadhihi bai'ati lak, mimi nakuvoti hapa hapa nilipo, nakupa nampa Mtume sallallahu alaihi wasallam sapoti yangu hapa hapa nilipo. Thumma daraba bikaffihi marra thaniya, akapiga tena kiganja chake akashikanisha mkono wa mara ya pili, akasema wa hadhihi bai'ati linabiyika, na hii ndiyo bai'a yangu kwa mtume wako sallallahu alayhi wasallam. Thumma saqata mayita, hapo huyo Dhamra as-sahabiyu al-jalil akaanguka na akapomoka hali ya kuwa amekufa. Fanazala Jibril alayhi salam, Jibril akateremka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akampatia habari iliyomtokea huyu sahaba akiwa ametoka huko njiani, anakuja kumpa Mtume sallallahu alayhi wasallam bai'a na kumuunga mkono. Akamwambia kwamba sahaba wako alikuwa anatoka na alikuwa mgonjwa na amefika njiani, hali ya ugonjwa ikamzidia, na akakupa bai'a akamshuhudisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini amekufa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema maneno haya, innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Innamal a'malu binniyat, alhadith akhrajahu al-Imam al-Bukhari wa Muslim fi sahihayhima. Hakika amali ni kutokamana na nia ya mtu, wa innama likulli imri'in ma nawa, na kila mmoja atapata kulingamana na ile nia yake kwa lile ambalo ameliendea. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha maneno matukufu yanayosomwa mpaka leo katika Qur'ani juu ya kisa cha sahaba huyu mtukufu radhiyallahu anhu. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waman yuhajir fi sabilillah, na yeyote ambaye kwamba atatoka katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yajid fil ardi muraghaman kathira wa sa'a, atapata sehemu ya kushukia na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamfungulia riziki. Waman yakhruj min baitihi muhajiran ila Allah wa rasuli. Hapa ndio mahalu shahid. Mwenyezi Mungu amzungumzia huyu sahaba, waman yakhruj, na yoyote yule ambaye kwamba atatoka nyumbani kwake ila Allah wa rasulihi thumma yudrikuhu almaut, anagura kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, kisha afikiwe na hali ya mauti akiwa njiani, faqad waqa'a ajruhu ala Allah, basi huyu malipo yake na thawabu zake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atazipata, na tayari zishaandikwa kwa kule kwamba nia yake kutoka ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Wa kana Allahu ghafuran rahima, na hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa kusamehe, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa huruma. Fahaza hadha sahabiyu aljalil, akakusanya baina sharafi alhijra, baina ya utukufu wa hijra ya kumwendea Mtume sallallahu alayhi wasallam Madina, kadhalika akakusanya sharaf ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumteremshia wahi na Qur'ani kwa ajili yake. Kisa hiki ndugu zangu katika iman kina mafunzo makubwa. Nitataja mafunzo matatu baada ya jalsatul istiraha. Aqulu ma sami'tum wa astaghfirullaha alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahu biihsanin ila yaumiddin. Ikhwata al-iman, katika hizi aya tulizozisoma na kisa cha sahaba huyu mtukufu Dhamra bin Jundub radhiyallahu anhu na maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, tunapata mafunzo. Katika funzo la kwanza ni kwamba at-tariqu ila Allahi tawil, njia ya Muislamu kuenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ndefu. Ndipo Mwenyezi Mungu akatueleza katika Qur'ani na kutuzungumzisha ya kwamba tufanyeni haraka katika safari hii, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, sabiqu ila maghfiratin min rabbikum. Ni kwa maana hii safari watakiwa ufike uiendee kwa haraka. At-tariqu ila Allahi tawil, lakin la yushtaratu an tasila ilayhi au ila akhirih. Sio lazima wala sio sharti wewe uwe utafika pale mwisho. Sio lazima iwe utafika pale mwisho. Ukiwa unaelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, endelea katika safari hiyo, endelea kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mkimbilie Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu hata kama hutofika. Almuhim an tamuta wa anta fihi. Kitu muhimu cha kuzingatia Muislamu ni kwamba ufe wewe uko katika ile barabara ya kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Huyu sahaba pamoja na kuwa uzee na udhaifu walionao na safari kuwa ndefu, hakuweza kukata tamaa, bal alienda, alifanya bidii ya kutoka kumwendea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndipo akapata malipo haya. Funzo la pili, ndugu zangu katika iman, al-amalu ma'a Allah la yushtarafu al-wusulu ila al-hadaf. Ikiwa wewe wataka unafanya matendo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unapanda mbegu kwa ajili ya akhira yako, basi usiongojee wewe kufika mwisho katika yale malengo, katika ile khairi unayoifanya. Tanguliza mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na uzidishe, kwa sababu wakati ule mania itakapokukufikia, mauti itakapokukufikia, na wewe tayari uko katika yale malengo ya kumkusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tayari thawabu zako mbele ya Mwenyezi Mungu zitakuwa zimefika na zimeandikwa, hata kama hukutimiza yale malengo ambayo kwamba ulikuwa unayataka kuyafanya. As-sahaba anatupa mafunzo, huyu alitoka kufika Madina, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia nini? Waman yakhruj min baitihi muhajiran ila Allahi wa rasulihi faqad waqa'a ajruhu ala Allah thumma adrakahu al-maut faqad waqa'a ajruhu ala Allah. Malipo yake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tayari amelipo kamili na ameandikwa, hata kama yeye hakufika mji wa Madina, hata kama yeye hakufika pamoja na kumuona Mtume sallallahu alayhi wasallam, hata kama yeye hakuweza kwenda kumnusuru Mtume sallallahu alayhi wasallam kama alivyochukua ahadi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma inni la ansuru Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam binafsi. Lakini pamoja na hayo Mwenyezi Mungu amemuandikia thawabu zote, thawabu za kumnusuru Mtume sallallahu alayhi wasallam, thawabu za kugura liajli llah, thawabu za kutoka mji wa shirki wa kwenda mji wa tauhid. Hivi ndivyo Muislamu anavyofundishwa na kuambiwa kwamba unapofanya jambo wewe usiongojee kufikia yale malengo, bal endelea mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sawa ufikie malengo au usiyafikie, ajr na malipo utayapata kamili mbele ya Allah Azza wa Jalla. Nukta ya tatu au faida ya tatu, ndugu zangu katika iman, ni kwamba hafidhu ala masirikum ila Allah, hifadhini safari yenu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unapoelekea kwa Mwenyezi Mungu, unapojikurubisha kwa Allah Azza wa Jalla, usiwe ni mwenye kukata tamaa ukachoka haraka. Usiwache safari yako. Hafidhu ala masirikum, shikilia mwendo wako, usijione wewe una kasoro, usijione wewe una madhambi, bal mwendo wako huu ushikilie ukupeleke kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ukiwa utarudi nyuma tayari utakuwa umejirudisha na umejikosesha khairi nyingi, na safari hii itakupeleka kwengine. Bal wewe endelea kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Hata kama huna nguvu, hata kama umechoka, ibada zile unazozifanya kama umeona zimepungua, basi usiwache kabisa. Kama unaweza kutekeleza swala za faradhi, ibada za faradhi, basi za sunna ongeza. Ikiwa pia zimepunguka, basi usiziache kabisa. Hivi ndivyo tunavyopewa mwongozo na dini yetu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Al-Imam Shafi'i rahmatullahi alayhi atuambia kwamba siru ila Allah urajan au makasir, tembeeni muende kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, endeleeni kumtapia Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu urajan, sawa mkiwa mmekuwa viwete, sio kwa kuwa muko wazima na miguu yenu, la, hata kama mumekuwa viwete, usione kwamba sasa mimi sina tena njia ya kutembea, la, urajan, ikiwa mmekuwa viwete au makasir, au pia miguu imevunjika kabisa kwa kutambaa, elekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kadri ya nguvu ambayo uko nayo katika ibada na katika taa na katika khairi yoyote ambayo kwamba wataka kuifanya. Lakini safari hii ufahamu, lau kama wewe hutofika kwa nia yako na kwa azma yako na kwa bidii yako, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufikisha katika yale malengo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuandikia thawabu kamili kwa ile nia na juhudi ambayo kwamba umeitumia na umeiweka katika jambo hili. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusuluhishe au an yusliha nawayana, azifanye nia zetu kuwa ni mzuri katika matendo tunayofanya, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe njia thabiti ya kuelekea kwake, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe kubakia katika njia ya haki mpaka atakapofikiwa na al-maut na al-yaqin. Udhakirukum bisalati wasalami ala an-nabii sallallahu alayhi wasallam kama qala ta'ala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa barik Allahumma ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن أربعة الخلفاء الكرام أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية صحابة رسول الله أجمعين، وعن التابعين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين، اللهم انصر إخواننا المسلمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروه على نعمه يزدكم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.